Haya mawili, utumie moja kati ya haya mawili, zaidi ya haya mawili hakuna. La kwanza ni kusema Allahu Akbar au Allahul Akbar, moja kati ya hizi mbili unaweza kutumia. Sasa lakini unapotumia moja kati ya hizi kuna sharti. Kwanza, usipunguze herufi yoyote katika Allah na usipunguze herufi yoyote katika Akbar. Sawa, umetumia hii ya kwanza Allahu Akbar ama ukatumia Allahul Akbar. Sharti ya kwanza isipungue herufi hata moja. Ikipungua ile takbira yako haujafunga sala, kwa maana kwamba hujaingia kwenye sala. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa tuwe makini sana, ndugu zangu Waislamu. Umesema Allahu Akbar, umechukua sampuli ya kwanza, lakini katika hii Allahu Akbar ukapunguza herufi katika herufi zake, bado takbira yako haijafungika kuingia kwenye swala, ina maana bado uko nje ya swala. Sasa unapokosea step ya kwanza na stage ya kwanza, ina maana zinazofuatia zote wewe unasema unafanya mazoezi tu, kwa sababu uswali. Ukipewa hukumu kwamba swala haikusihi, sivyo? Maanake swala haisihi kama umeingia ndani ya swala ikaharibika, itakuwa haisihi. Lakini kama hujaingia kwenye swala kama ile swala haisihi, ina maana bado hujapata chochote. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni kuongeza herufi baina ya lafzi mbili, Allahu na Akbar, katikati ukatia herufi ya wa, kama vile vile tunasema katika adhana, ukasema Allahu wa Akbar, ukasema Allahu wa Akbar, ile takbira yako bado haijafungika kukuingiza wewe katika swala, ina maana bado uko nje ya swala, haijapita. Sharti ya tatu ni kuongeza herufi baina ya be na re katika akbar, ile be na re kabla hajashikana kati ya alif, ukasema Allahu Akbar, takbira hapo haijafungika, bado hujaingia katika swala. Sasa imetokea labda mtu amesilimu, baada ya dakika za kuhesabu muda wa swala umeshaingia, ina maana kwamba huyu hajajua Kiarabu, na kama hajajua Kiarabu ni jawabu kwamba hajajua kuleta takbira kwa lugha ya Kiarabu, na tumeambiwa takbira ni uilete kwa Kiarabu. Sasa huyu tumfanyeje? Huyu ambaye amesilimu baada ya muda mchache, muda wa swala umefika, anaambiwa anaweza kuleta takbira kwa lugha yoyote anayoifahamu, lugha yoyote anayoifahamu, lakini kwa sharti akishamaliza swala ile aliyoiswali kwa takbira ile aliyoleta kwa lugha yake anayofahamu yeye, basi baada ya swala mpaka ule muda wa kipindi kinachofuatia awe ameshajifundisha hili neno Allahu Akbar. Kwa hiyo swala inayofuatia iwe ashajua neno Allahu Akbar, kufunga swala kwa lugha ya Kiarabu. Mtu wa pili amesilimu, na amesilimu kwa muda ambapo labda pengine baada ya kusilimu mpaka muda wa swala kufika ni masaa mawili au masaa matatu, lakini kwa sababu ameshikika kikazi ama hakujua umuhimu wa takbira, wako tofauti. Huyu na yule wa kwanza. Yule wa kwanza ni kwamba amesilimu, muda umeshakwisha, ameruhusiwa kuleta takbira kwa lugha yoyote. Huyu wa pili amesilimu, lakini muda bado upo, ana uwezo wa kujifundisha. Huyu pia anaambiwa anaweza kuleta takbira kwa lugha ambayo yeye anaifahamu, sio kwa lugha yoyote. Yule wa kwanza anaweza kuleta lugha yoyote, huyu wa pili kwa lugha anayoifahamu. Kama ni Kiswahili alete Kiswahili, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kama ni Kizungu alete Kizungu, kama ni Kichina alete Kichina. Lakini akishaleta vile, baada ya sala ajifundishe, akishajua ailipe ile swala aloiswali kwa takbira ya lugha anayofahamu. Yule wa kwanza halipi, yule wa kwanza halipi. Huyu wa pili ambaye alikuwa na wasaa wa kujifundisha, lakini akaswali kwa takbira ya lugha anayofahamu, swala yake itakubalika. Lakini baada ya swala ajifundishe.
Akishajua alipe ile swala aloswali kwa takbira ya lugha ambayo amejifundisha. Sasa katika takbira kuna imamu na kuna maamuma. Je, takbira hii ni imamu anaileta peke yake ama pamoja na maamuma wanaleta takbira? Je, takbira hii mtu akiswali peke yake analeta ama haleti? Takbira ni ya kila mtu ambaye ameingia kwenye sala. Madamu ushahirimia umeingia kwenye sala unaleta takbira, madamu uko ndani ya sala basi ni lazima wewe ulete takbira. Sawa sawa, sala ni ya faradhi, ni ya sunna, wasali peke yako ama wasali jamaa, takbira lazima uilete. Takbira lazima uilete. Na kwa imamu ulazima wake wa takbira ni katika zile intiqalat. Baada ya kufunga swala kuna kugura kwenda kurukuu, ni sharti imamu ailete. Lakini takbira kufunga swala ni lazima kila anayeswali ailete. Sasa labda imetokea umekuja haraka haraka ukafunga swala ukasahau kuleta takbira, ukupiga takbira, umekuja tu mbio mbio ukafunga swala. Sasa unaambiwa ile takbira kama umekuja umesahau kuileta katika ile swala, kabla hujamaliza ile nia unaweza kuleta takbira, lakini ukishamaliza nia achana nayo. Kwa nini? Kwa sababu imamu atakuwa amekufanyia ile takbira yako, kwa sababu wewe ulikuwa umesahau na ushaingia kwenye kitengo kingine. Kwa hiyo nafikiri masala ya takbira yako wazi. Sasa kila tunaposonga katika kituo tujaribu kuangalia, mimi ninaposwali takbira yangu naifanya vipi? Je, unasema ile Allahu Akbar ama unasema Allahu Akbar ama unasema Allahu Akbar? Unaangalia ile takbira ambayo umeelezewa. Je, wewe yako unaileta vipi katika kufunga swala? Sasa ukitoka katika kitendo cha takbira unaingia katika rafuul yadain, kuinua mikono miwili. Wakati mtu anapiga takbira inatakiwa ainue mikono miwili. Sasa hii mikono miwili hii ni sunna kuinua, si faradhi. Nasema sunna kwa sababu jambo la faradhi na la sunna katika hukumu yako tofauti. Unapoacha sunna katika swala, swala yako inasihi, lakini kuna thawabu unazikosa. Sunna ukiwacha katika swala, swala yako inasihi, lakini kuna thawabu ambazo unakosa. Sasa kuna watu ambao akifunga swala hainui mikono, Allahu Akbar, basi mikono anainyosha. Kuna wengine Allahu Akbar moja kwa moja anakuja hapa, hainui. Sasa usimuulize mbona wewe huinui, kwa nini? Makosa ni sunna, lakini ni sunna ambayo imekokotezwa, inapendeza zaidi. Sasa kule kuinua mikono kuna namna yake, ni kwamba kwanza hii mikono iwe hivi, kisha vidole viachane, kisha hii mikono iwe inaelekea kibla. Kwa hiyo namna ya kufunga, kuna watu hufunga akashika masikio hivi, Allahu Akbar. Ndiyo umeinua mikono, lakini hujafanya inavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo inaweza kuwa umefanya sunna, lakini ile sunna hukuitekeleza. Kuinua mikono ni sunna, lakini unainua kwa namna gani? Hapo ndio pana hoja. Sasa unaweza kuinua ukafanya hivi Allahu, kuna wengine wanafanya hivi Allahu Akbar, sio hivi wala sio hivi. Na haya ni mambo ambayo yako katika misikiti tunashuhudia. Mtu anakuja Allahu Akbar, utafikiri ametupa kitu nyuma.
Ni kwamba hii mikono iwe sawasawa na mabega yako. Allahu akbar. Tumeelewana? Hii mikono iwe sawasawa na mabega yako. Allahu akbar. Sasa ikilingana na mabega ikawa sawasawa, baada ya kutoka hapa unakwenda katika kuifunga ile mikono kwenye kifua. Sasa kuifunga ile mikono, watu wako tofauti. Kuna watu ambao anafunga mikono kwenye kifua, kifua chenyewe hasa, funga swala hivi, na kuna mtu hufunga chini ya kifua, na kuna mtu hufunga chini ya kitovu. Unapoweka mikono hivi kuipeleka hapa ukaiweka hapa, swala yako itasihi, kwa sababu kile kitendo ambacho unafanya ni sunna, sio faradhi. Tuelewana? Ni sunna, sio faradhi. Lakini usifanye kwa kuwa wapenda kufanya, fanya kama ulivyosoma wewe katika madhhabu uliyosoma. Sasa unapomuona mtu akifunga swala akaweka mkono hapa, usimshangae. Ameweka kwa ushahidi wake, ana hadithi yake kwamba mkono weka hapa. Kwa hiyo mtu akiweka mkono chini ya kifua usimshangae, na mtu akiweka mkono chini ya kitovu usimshangae. Muhimu isitoke katika hii sehemu ya mbele. Kafunga kisha akaweka mkono nyuma, hapo usitoke hapa. Sio funge swala kisha mkono ukapeleka nyuma. Sema mtu aweka atakavyo, hapana. Sasa kwa wale ambao wanaweka mkono chini ya kifua, namna ya kuweka mkono chini ya kifua sivyo tunavyofanya sisi wengi. Kuna mwingine akifunga swala afunga swala hivi, swala haifungwi hivi. Hiki kipande hiki kinaitwa kafu, kisha mkono wako hapa panaitwa kuo. Kwa hiyo hii kafu yako hii ishike kuo yako, alafu vidole viwe hivi. Kwa hiyo unapofunga swala ikaja hapa, umeelewana? Hii kafu sasa, hii ndio sifa ya swala. Baada ya rafu yadaini, ushaweka mkono wako vizuri, umekaa kama ulivyoelekezwa, ukawa makini, unasoma duaul istiftah, dua ya kufungua sala. Kwa hiyo dua ya kufungua sala huisomi ila baada ya kusimama wima na baada ya kuweka safu sawa sawa na baada ya kutia nia inayokusudiwa na baada ya kufanya ihram na baada ya kuleta takbira na baada ya kuinua mikono na kuweka mikono kwenye kifua. Kwa hiyo ikishapita rafu yadaini na kuweka mikono kwenye kifua ukipenda, ama ukashukisha chini ukipenda, sasa unaingia katika duaul istiftah, dua ya kufungua sala. Na hii dua ya kufungua sala ina miondoko yake na ina masharti zake na masharti yake na ina njia zake. Kwa hiyo unapoanza wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Maana ya haya maneno nasema inna wajjahtu wajhiya, nimeelekeza uso wangu lilladhi fatara samawati wal arda, kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi. Hanifa, hanifa ni hali, muslima ni hali. Kwa hiyo hali ya kuacha dini zote ambazo si katika Uislamu na dini ambazo hazina miondoko ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikubali. Kwa hiyo nimeelekeza uso wangu hali ya kuwa ni Muislamu. Kisha semaje?
Inna salati
Inna salati, hakika swala yangu.
wa nusuki.
Sasa unaposema inna salati, hakika ya swala yangu, ina maana ile swala ambayo unaitaja pale ni Ile swala ambayo inatakiwa wewe usali mpaka iitwe kwamba ni swala. Kwa hiyo hii swala yangu ambayo mimi naifunga hapa na naiswali hapa, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya wa mamati, na katika uhai wangu wote na kufa kwangu kote. Kwa hiyo katika haya maneno mawili, wa mahyaya wa mamati, ina maana kwamba ile swala yako na kuchinja kwako na kuwa hai kwako na kufa kwako, yote haya unayafanya kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasemaje mbele? Naam, la sharika lahu,
La sharika Bidhalika umirtu
Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika. Wa bidhalika, na kwa ajili hiyo, umirtu, nimepewa amri, wa ana, na mimi, mina almuslimina, katika Waislamu. Kwa hiyo sasa hii dua ambayo ni dua ul istiftahi ya kufungua swala, ziko namna. Umekuja ukawahi swala imekimiwa, ukaanza mwanzo na imamu. Kwa hiyo ina maana baada ya imamu kufunga swala, yeye atasoma dua ul istiftahi na wewe utasoma dua ul istiftahi, hakuna pingamizi. Na sharti kusoma dua ul istiftahi ni lazima usome at-ta'awudh, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, endelea na sura al-Fatiha. Ukishasoma dua ul-istiftahi ni lazima ulete isti'adha, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillah, endelea na sura al-Fatiha. Sasa huyu wa kwanza ameanza na imamu sala kuanzia mwanzo. Baada ya imamu kufunga sala, yeye imamu akaleta dua ulistiftahi na yeye pia akatoa dua ulistiftahi, atakwenda sawa sawa na imamu, hana shida. Amekuja mtu baada ya kuja imamu ameshasoma suratul Fatiha, ile baada ya kufunga sala Allahu akbar, kule imamu ashamaliza wala dhalin. Kwa hiyo hapa yeye inatakiwa kwanza aitikie ile dua amin. Baada ya kuitikia amin, anaruhusiwa kurudi katika dua ul-istiftah. Tuelewane vizuri. Wa kwanza ameanza na imamu, hana wasiwasi, endelee, hana shida. Wa pili amekuja imamu ameshasoma suratul Fatiha, ile anafunga sala Allahu akbar, kule imamu ashamaliza wala dhalin, kwa maana kwamba hana nafasi ya kusoma suratu dua ulistiftahi kabla ya kuitikia amin. Kwa hiyo atakachokitanguliza hapa ataitikia kwanza amin, kisha baada ya amin atarudi katika dua ulistiftahi asome. Mtu wa pili. Mtu wa tatu amekuja, imamu ashasoma suratul Fatiha, washaitikia amin, ameingia sura nyingine. Sasa alipofika akafunga swala, lakini katika kukisia akawa anashaka, huyu imamu hii sura aliyoanza itamalizika haraka kwa sababu ni fupi, na mimi nikiingia katika dua ulistiftahi naweza kuikosa rakaa, kwa sababu ukiingia katika dua ulistiftahi huruhusiwi kuiacha mpaka uimalize. Sasa kwa yakini kwamba nikianza dua ulistiftahi sitoimaliza, imamu atakuwa shamaliza sura na amesharukuu, na kiasi yeye kurukuu mpaka amalize ainuke, itakuwa mimi bado sijaingia katika suratul Fatiha. Kwa hiyo inaweza kukosesha rakaa na wakati amempata imamu amesimama, kwa sababu rakaa mtu huambiwa amepata rakaa akipata rukuu. Akikosa rukuu akapata sijda, huyo amepata fadhila za ile kipande, lakini hakupata rakaa. Sasa amekuja imamu ameshamaliza sura ama ameshamaliza suratul Fatiha, ameingia sura nyingine, lakini yeye katika hisia zake anajua kwamba hii sura ni fupi, na lao nitaanza dua ulistiftahi na imamu atarukuu, na akirukuu mimi nitakuwa nimepata kibarua. Baada ya dua ulistiftahi nipige isti'adha, nisome suratul Fatiha kadri ya zile aya, kadri ya ile mistari ambayo nimesoma katika dua ulistiftahi. Kwa hiyo huyu hakulazimishwa alete dua ulistiftahi. Akifika tu akianza Allahu akbar, imamu akawa anamalizia sura, yeye anaanza suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, mpaka mwisho.
Huyu hana ulazima kuleta dua ulistiftah. Nafikiri tumeelewana. Tayeb. Sasa huyu bwana amekuja akafunga takbira, Allahu akbar, akawa na lazima ya kusoma dua ulistiftah, na wakati anajua kwamba imamu nitamkosa, kabla hajamaliza imamu akarukuu. Je, awache amfuate imamu ama amalize? Maadamu alikuwa na yakini kwamba nitamkosa imamu, lazima atarukuu, basi asikate ile, amalize dua ulistiftahi, apige isti'adha, aingie katika suratul Fatiha kadri ya ule muda ambao alisoma ile dua ulistiftahi. Kama alisoma kwa sekunde 3, asome suratul Fatiha kwa sekunde 3. Pale atakapomalizikia aya, si lazima amalize sura. Pale atakapomalizikia aya ndio pale pale atakuwa amekoma. Sasa baada ya dua ulistiftah kunakuja surat al-Fatiha, na hii suratul Fatiha ina shuruti zake, lakini hapa hatupo kuelezea katika shuruti za suratul Fatiha, tuelezea sifa ya swala vile ambavyo mtu atakiwa asali. Tukijua namna ambavyo mtu atakiwa asali, tunaingia katika shuruti sasa, kuanza kuingia katika yale mambo ambayo unatakiwa uyafanye unapokuwa katika swala. Kwa hiyo unasoma surat al-Fatiha. Sasa hapa suratul Fatiha unasoma kwa sekunde 2. Ikiwa umeleta dua ulistiftah ni lazima utie a'udhu billahi minash shaitani rajim, na ikiwa hukusoma dua ulistiftah si lazima kupiga a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na sura al-Fatiha inasomwa na imamu na inasomwa na maamuma, lakini kwa wakati tofauti. Baada ya kumaliza imamu atasoma sura al-Fatiha, maamuma hasomi suratul Fatiha, ananyamaza kumsikiliza nani? Imamu. Imamu akishamaliza sura al-Fatiha, wala dhalin amin, anapoanza sura, wewe unaanza sura al-Fatiha. Kwa hiyo wewe maamuma kazi yako ni kusoma sura al-Fatiha katika zile rakaati. Zile sura za pili muachie imamu akamilishe, kama unasoma jamaa. Na zile sura baada ya sura al-Fatiha si lazima, ni sunna. Kwa hiyo inaweza kutokea siku imamu yusalisha wala dhalin amin, Allahu akbar, zikaja subhanallah nyingi, kwa sababu ile sura baada sura al-Fatiha ni sunna. Lakini unapoambiwa kitu kwamba ni sunna usikipuuze, ila unaweza kufanya kutambulisha watu kwamba pia njia hii tukitumia imekubalika na swala inasihi. Sasa anaposoma imamu sura, imamu pia atakiwa awe na kituo. Sura ambazo atasoma ni sura sampuli tatu. Kuna wakati ameruhusiwa asome sura ndefu, kuna wakati ameruhusiwa asome sura za katikati, maanake si ndefu sio fupi, na kuna kipindi ameruhusiwa asome sura fupi. Wakati gani imamu ameruhusiwa kuswalisha kwa sura ndefu? Ni wakati wa salatu subhi, ameruhusiwa kuswalisha sura ndefu. Wakati gani ambao ameruhusiwa kuswalisha sura za katikati? Ni wakati wa dhuhuri na asri. Kwa hiyo subhi na isha anasoma sura ndefu ndefu, dhuhuri na asri anasoma sura za katikati, si ndefu sio fupi. Maghrib anafupisha. Lakini utakuta baadhi ya maimamu ile maghrib anapiga kurasa mbili tu, Kabisa. Sio sifa sala inavyoswaliwa. Sala ina miondoko yake na sifa zake. Kisha zile sura ambazo imamu yatakiwa asome, namna ya kusoma, anaanza suratul Baqara anakwenda juzu amma. Kwa hiyo mfano akaamua leo nitaswalisha kupitia sura ambazo katika juzu amma peke yake. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni aanze zile sura za juu kushuka chini, asichanganye. Mfano amue leo nitaswalisha sura ambazo ziko kwenye juzu amma peke yake, kwenye msahafu siingii, leo nitashikana na hizi tu. Kwa hiyo anapoanza kusoma aanze kuanzia juu, pengine aanze amma, kisha baada amma aje sura ambayo iko chini yake yoyote, lakini asianze sura ya chini kisha akaja ya juu, sio sifa ya sala. Sasa imamu anapokuwa anaswalisha sura fupi fupi, inatakiwa yeye amkisie yule maamuma wake, kwa sababu katika maamuma kuna watu tofauti. Kuna mtu ambaye ana ulimi mwepesi wa kusoma, atasoma haraka atamaliza, lakini kuna mtu ana ulimi wa kuvuta. Sasa ni akisie kwamba hii sura nitakapoisoma mpaka nimalize, itakuwa maamuma wangu takriban wote wameshasoma sura al-Fatiha. Kwa hiyo ikitokea wewe maamuma ushasoma suratul Fatiha ukamaliza, sasa msikilize imamu ile sura anayosoma na uizingatie na uitadabbur, upate maana zake, ili fikra zisitoke nje. Unapomaliza suratul Fatiha tu, rudi kwa imamu, ile sura anayosoma, zile aya anazosoma zisikilize vizuri, uzitadabbar, kuzizingatia na kuzifahamu anachosema ni kitu gani. Ndio tukasema kule nyuma kwamba katika mfumo wa sala, swala haiwezi kukamilika mpaka ikusanye vitu viwili, sura ya dhahir na sura ya hakika ya batin. Tukasema katika hakika ya batin, kwanza ikhlasi, hudhurul qalbi, tadabbur, tafahum na khushu'. Sasa ushamaliza sura al-Fatiha, usifikirie kwengine. Muandame imamu katika sura anazosoma, ufahamu anachokisoma. Hata kama ufahamu, sikize ile nagma yake anavyopeleka katika kusoma Qur'ani wakati wa sala, kwa sababu ile sala pia ni liwazo. Inatakiwa mtu akiingia kwenye sala awe anapumbazika na kile kisomo ambacho kinasomwa. Kwa hiyo kama huelewi maana yake, basi fuatizia ile nagma inavyokwenda, pia itakupa utulivu katika swala, haitakupa fikra za nje. Sasa imetokea labda ameingia ndugu yetu ambaye ataka kuswali, ni Muislamu, lakini hazungumzi, ni bubu, hazungumzi, ni bubu. Na takbira tumeambiwa tunaitaja kwa mdomo, ina maana kama hukuitaja swala yako haijafungika. Sasa je, huyu bubu swala yake ni swala ifungiki? Hapana, kwa sababu yeye ana udhuru wa asili. Cha kufanya atainua mdomo tu basi, kuonesha ishara kwamba kama angekuwa aweza kuzungumza pia angeleta takbira. Kwa hiyo asinyamaze tu, ikapita. Sasa baada ya sura, ina maana ushamaliza kitengo ambacho tumezungumza, unaingia katika sehemu ya kurukuu. Katika kurukuu kuna sifa yake, kwa sababu wanaorukuu wapo watu sampuli mbili. Kuna mtu ambaye anarukuu ni mzima kabisa, kwa maana kwamba mgongo wake hauna shida, na kuna mtu ambaye anarukuu ana shida ya mgongo, ima kwa maradhi ama kwa utu uzima. Sasa hawa wakati wa kurukuu hawawi sawasawa. Juma, tunaweza kuchukua mfano kama huo? Sasa huyu atachukua sifa mbili, atachukua sifa ya mtu ambaye ni mzima na atachukua sifa ya mtu ambaye ni mgonjwa ama ni mtu mzima.
Simama, usimame mpaka ule mgongo wako ule uwe umenyooka kwa hali ya kawaida, usiwe umepinda. Sasa wakati unarukuu, inatakiwa huu mgongo unyooke, ndio hadhi ya kurukuu na ndio sifa ya kurukuu. Na unaporukuu yale macho uangalie pale pahali ambapo unakwenda kusujudu, kama vile ambapo ukifunga sala unaangalia pale unapokwenda kusujudu. Sasa imetokea huyu anaumwa mgongo ama ni mzima kabisa, lakini kurukuu inua juu kidogo, tena juu kidogo, tena juu, tena akarukuu mpaka hapa. Sasa huku si kurukuu, ameinama huyu. Kwa hiyo kuna hadi ya kurukuu. Mfano umesimama, kuna hadi ukifika mtu akikuangalia atakwambia huyu ameinama kurukuu, na kuna hadi ikizidi atakwambia huyu hakuinama amerukuu. Sasa wewe ambaye ni mzima haswa, huna shida yoyote, inatakiwa unaporukuu uende katika hadhi yake kwamba hapa ndipo natakiwa nifike. Ina maana usipofika pale pahali rukuu yako haijatimia. Sasa ikiwa hujafika, ina maana uko wapi? Bado umesimama. Kwa hiyo katika imani na yakini kwamba wewe unaona umerukuu, kumbe bado hujarukuu, katika sheria umesimama, na kurukuu ni nguzo. Kwa hiyo kama hukurukuu, matatizo kwenye swala yako. Mtu wa pili, mtu mzima au mtu mgonjwa. Kwa hiyo huyu mtu mzima ama mtu mgonjwa anaporukuu, anarukuu kiasi cha afya yake inapomruhusu. Kwa hiyo anaweza kurukuu sehemu, akiangalia utasema huyu bwana bado hajarukuu, amesimama. Maadamu afya yake amruhusu pale, usimlazimishe zaidi ya pale. Ndio kaambiwa katika ibada swala hujaruhusiwa kuacha hata ukawa mgonjwa kiasi gani, tena hata ukawa huwezi kutumia viungo vyako, unaambiwa swali kwa ishara. Sasa huyu mtu mzima ama mtu ambaye mgongo, usimlazimishe zaidi ya kwenda katika mpaka wake ambao unamruhusu yeye kufika kwa sababu ya maradhi ama utu uzima. Baada ya kurukuu anakwenda katika i'tidal, kusimama. Kwa hiyo unaposimama usimame msimamo ambao umenyooka, usisimame kisimamo ambacho mtu akikuangalia akuona bado umeinama. Unapofanya itidali usimame unyoroke kabisa, mtu ajue kwamba huyu bwana amenyoroka sawa sawa. Baada ya itidali unakwenda katika sijda. Sasa katika sijda kuna viungo ambavyo ndio umeruhusiwa kusujudu navyo. Sio kila sijda tunaona ni sijda. Ile sijda pia ina maelezo yake. Tunaambiwa tunafaa tusujudu kwa viungo saba. Kwa viungo saba. Viungo saba vipi? Paji la uso. Na hili paji la uso unachanganya na pua. Yaani unaposujudu paji la uso kusujudu unachanganya na pua. Cha kwanza. Kisha mikono miwili hii zishike chini. Kwa hiyo unaposujudu usifanye hivi. Ukiweka mkono usiweke mkono hivi, ama usiweke hivi, ama usiweke hivi. Gandamiza chini mkono, kwa sababu hizi ndio sehemu ambazo zinatakiwa zisujudu. Kisha sehemu nyingine, magoti mawili. Unaposujudu magoti yote mawili yakite kwenye ardhi, usikitishe moja moja ukalinyoosha. Pili ni ncha za vidole, ncha za vidole. Jamaa utatusamehe kidogo leo, tukusumbua. Elekea hivi kidogo, hivyo hivyo, usiangalie kibla, angalia hivi kwanza. Sasa sujudu, la, angalia huku jamaa, angalia huku, sujudu.
Hii ni sijda. Lakini katika sijda, mbali na vile viungo saba ambavyo tumeelezewa, kuna sijda ya mume na mke. Mume hajikunji, mume anajinyorosha kidogo. Kwa hiyo jamaa, ningependa usonge kichwa chako iname katika sijda. Yaani hii miguu inatakiwa iwe sawa sawa, isirudi nyuma. Songeza nyuma kidogo, nyuma, ile miguu isipinde kuingia ndani. Kwa hiyo haki yake ni kwamba ile miguu unaposujudu iwe imenyooka, hii sehemu iwe straight. Sogeza kidogo, hii iwe straight, kisha huku usonge mbele, usijifinye, yaani ujipe nafasi. Kisha mikono usitie kwenye makwapa, uifungue kidogo. Sasa kule kwenye vidole kule ambao ni ncha ya vidole ukaweka hivi ni makosa. Vile vidole ukavikunja ukaviweka hivi, kunja vidole vyako Juma kuelekea nyuma, vidole vya mguu kuelekea nyuma, vile ni makosa. Mtu asujudu vile. Kwa hiyo anasujudu kwa ncha ya vidole. Ndio tukaambiwa swala ina sifa yake. Unaweza kuswali ukasema umeswali, lakini sivyo, tunafanya makosa. Sasa utakaposujudu kinyume na hivi, ile sijda yako sio ile sifa inayohitajika. Sasa katika sisi Waislamu kuna baadhi ule mpaka pale mpaka huu mpaka ataka ule wote utumie kusujudu. Yaani kuna wakati waweza kusujudu mtu ukashangaa, yani amepata balance ya vipi yani. Huu mguu kama ataka kulala, hataki kulala vile, ajilazimisha. Sijda ina sifa yake, si kulazimisha kitu. Yaani kuna namna mpaka mtu ukimwelezea akuangalia mara mbili mbili, kweli sijda atakafanya sijda kweli ni hii. Na unaposujudu vile inavyotakiwa, ile sijda inakupa amani. Kwa nini? Kwa sababu viungo vyako vyote vimetulia. Katika mwili wa mwanadamu hakuna sehemu ambayo inachoka kama mgongo. Kwa hiyo katika hikma ya kurukuu na kusujudu inakupa tiba ya mgongo. Kwa hiyo pale unaposujudu vile ulivyoambiwa, unaporukuu vile ulivyoambiwa kwamba mgongo unyooke, wewe mwenyewe unaponyoosha mgongo kuna hisia ambayo unahisi katika mgongo wako, ule uti wa mgongo unapata nafuu fulani, kama unanyoroka ama ni kama kwamba kuna mtu anakukanda. Unaposujudu vile vile. Kwa hiyo mtu akiamka baada ya swala ni kana kwamba amefanya mazoezi ya viungo, vile viungo viko free. Sasa baada ushakwenda sijda ya kwanza, kuna kikao cha kwanza, kwa sababu vikao ni vitatu katika swala. Vikao katika swala ni vikao vitatu. Kidogo nyuma, angalia huku huku tena, piga magoti. Sasa inua miguu yako yote hivi. Kuna huu mkao ambao watu hupenda kukaa katika kikao. Baada ya sijda mtu hakai vile. Baada ya sijda ya kwanza kuna kikao ambacho mtu hukaa. Baadhi ya watu huwa hukaa sampuli hii, mtu hakai vile, sio katika sifa ya kikao kwenye swala. Kwa hiyo anakaa vipi? Mguu wa kushoto anaukelia. Kuna iftirash na kuna tawarruk. Iftirash ni kutandika ule mguu ukaukelia, kisha mguu wa kulia una hali mbili, unaweza kunyosha ama unaweza kuukita. Kwa hiyo kikao cha kwanza unakaa vile, cha pili unakaa vile, cha tatu unakaa vile, cha mwisho ambao cha nne ndio unakaa tawarruk. Kwa hiyo hii sampuli ya kwanza unaweza kukaa namna mbili. Baada ya kukelia mguu Ule mguu wa kulia unaweza kunyoosha ama unaweza kuukitisha. Labda ikiwa miguu yako inauma na unapokaa kikao kama hiki inatakiwa ukalie mguu wa kushoto, usikalie mguu wa kulia. Ukalie mguu wa kulia, haitakiwi ukalie mguu wa kulia sampuli hii, ni makosa. Alafu kuna sifa nyingine ambayo baadhi ya watu wanafanya, kubandika mguu juu ya mguu. Sampuli hii sio sifa ya kikao katika swala. Kwa hiyo swala yako ndiyo inaweza kusihi, lakini kuna malipo na thawabu ambazo zinapungua katika ile sehemu ambayo umepitia katika ile kikao, hutopata thawabu zake. Kwa hiyo mkao sahihi ni ule ambao tumeonyesha mkao wa kwanza. Kwa hiyo unakalia mguu wa kulia unanyoosha ama unaukita sampuli hiyo. Kile kikao cha mwisho kabisa unafanya tawarruk. Tawarruk ni kwamba ule mguu wa kushoto unauingiza ndani, unakaa na kalio lako, kisha huu mguu wa kulia vile vile ima uukite ama unyooshe, inategemea uzima wako wa miguu. Sasa ikiwa miguu yako ni mizito, ina maradhi, kaa utakapokuwa unasihi kukaa, kwa sababu umeshindikana kukaa kikao cha sifa yake kwa sababu ya maradhi. Kwa hiyo kama waumwa na miguu, usijilazimishe kukaa namna inavyotakiwa kwa sifa yake, lakini kama ni mzima, jaribu kukaa vile inavyotakiwa mtu kukaa. Kwa hiyo baada ya kikao tumeshachukua rakaa zote. Kwa hiyo rakaa ya kwanza vile ulivyosoma rakaa ya kwanza ndivyo utakavyosoma rakaa ya pili, ya tatu na ya nne. Sasa umefika rakaa ya mwisho, umekaa tahiyatu ya mwisho, mkono wa kushoto unaunyorosha unaweka juu ya paja la kulia, mkono wa kulia unaweka juu ya paja la mguu wa kulia, mkono wa kushoto unaweka katika paja la mkono wa mguu wa kushoto, na mkono wa kulia unaweka katika paja la mkono wa mguu wa kulia. Kisha hapa kuna sampuli mbili. Kuna watu ambao akishaweka mkono haukunji mpaka wakati wa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio anakunja, na kuna wengine akishaweka tu anakunja pale pale. Ile ni katika mafuhumu ya waliofahamu, lakini muhimu ni kile kidole katika shahada kifanye nini? Kinyoke. Kwa hiyo ukitaka baada ya kukaa tu unaweza kunja pale pale, huu ukanyorosha, huu ukakunja. Ikifika shahada unanyorosha. Sasa katika shahada kuna wengine akinyorosha anaregesha, kuna mwingine akinyorosha anawacha vile vile, na kuna mwingine anatingisha. Sasa suala ambalo lipo, je, unaponyorosha kidole kikasimama ndio sawa, ama unaponyorosha kidole katikishika ndio sawa? Zote ni sawa. Kule kutingisha kidole kulikuja kwa sababu, lakini kabla ya hapo Mtume alikuwa akinyorosha kidole hakitingishi. Sasa sababu ya Mtume kutingisha kidole ni ipi? Mtume alikuwa na tabia kusimama usiku kuswali, lakini siku hiyo alirefusha sana kikao cha atahiyatu. Bibi Aisha ambaye ni mke wake alikisia swala zake, akajua huyu hapa mpaka hapa huwa shamaliza kuswali, lakini leo naona ametulia sana kwenye atahiyatu. Sasa akaingiwa na wasiwasi, akawa anapita kumwangalia akirudi, je, yuko hai? Sasa kusema yuko hai, kumeshakufa kitambo. Sasa Mtume alipogundua kwamba Bibi Aisha ana wasiwasi na mashaka, akatingisha kidole, ishara kwamba ana hayu, mimi niko hai, sijafa. Kwa hiyo unapotingisha ni sunna ya Mtume, alitingisha na alitingisha kwa sababu, na usipotingisha Mtume pia swala zake alikuwa hatingishi kabla ya hapo, kwa hiyo hakuna neno. Kwa hiyo kuna vitu vingine tusiwe na mashakili katika swala zetu. Kuna vitu huyu mtu akifanya kama kufunga swala hapa, kufunga swala hapa, kufunga huku, hilo lisikutie wasiwasi, kwa sababu ni katika sunna. Kila mmoja anaweka kulingamana vile ambavyo ameelezewa na pale aliposoma. Kutingisha kidole, kutotingisha kidole, usikupe wasiwasi. Muhimu fuata zile sifa za swala ambazo umeelekezwa.
Rudi katika rukuu, mtu anaporukuu hivi vitanga vyake vya mikono inafaa ashike magoti yake. Unaporukuu ashike magoti sampuli hii, asishike mapaja wala asivuke chini ya magoti, kwa sababu unaposhika hivi unapata ile laini ya kukaa sawa sawa katika mgongo wako kulingana sawa sawa. Lakini unapovuka zaidi ya hapa, shukisha chini zaidi. Kuna wengine shika punge sawa. Sasa ukimwangalia bwana anafanya mazoezi ya rukuu, sio sifa ya rukuu. Sifa ya rukuu ni uwe sawa sawa, na ukitaka balance nzuri ni ushike ile magoti yako vizuri namna hii. Kwa hiyo unaporukuu ile mikono pia usiikunje vidole vile vidole, naam, usikunje vidole, nyorosha vidole vile vile. Kwa hiyo hii ndiyo sifa ya swala kwa uchache. Sasa ukiweza kufuata mifumo hii, sasa ndo unaingia katika mambo ambayo sasa umeshaingia kwenye swala. Shuruti zake ni zipi? Ni sharti uzijue sharti ni nini, na unapoifanya swala yako inakuwa vipi, na usipoifanya swala inakuwa vipi. Tukimalizana sharti, tunakuja kwenye nguzo moja baada ya moja. Kwa hiyo pengine kuanzia kesho inshallah tutasoma fungu moja moja, hata kama muda itakuwa hautoshi, kama itakuwa muda tumetumia muda mchache, kwa sababu zile topic zake ni ndefu ndefu. Mfano shurutu sala nakwambia ni sharti 15. Kwa hiyo uzielezee 15 mpaka umalize. Ruhusa vizuri kuja kuelezea kifungu baada ya kifungu ili uelewe kutoka hapo, ujue leo nimesoma shurutu sala, basi bora zaidi nizitwalie, nizihifadhi ili niweze kuzitumia. Siku ya pili arkanu sala ambayo ni 18. Sasa 18 mpaka kumaliza wengine mkono mwingine. Kwa hiyo yataka kazi. Kwa hiyo kila unapokwenda kifungu jaribu kuzihifadhi, kuzifanyia kazi. Zikikaa kwenye maisha yako, ile swala yako itakuwa tofauti. Na hata mkaweka watu wawili mkasali, itaonekana tofauti baina yako wewe na huyu mwingine, kwa sababu wewe unasali kwa ilmu, huyu anasali kwa mazoea. Kwa hiyo kuna kusali unasali kwa ilmu, unajua unasali unafanya nini, na kuna mtu unasali kwa mazoea kwamba mimi tokeni kuinuka, alikuwa watu wainama, akiinuka, akisujudu, akirukuu, basi kumaliza apeleka shingo huko, apeleka shingo huko, fanya hivi, futa uso, basi kwisha. Hiyo ni swala ya mazoea. Swala ambayo yatakiwa ni swala ya ilmu, ujue unafanya kitu gani. Na unaposali swala ya ilmu namna inavyotakiwa, ndio utaanza kuona haqaiqu sala, hakika ya swala na thamaratu sala, matunda ya swala. Na kila mmoja Mwenyezi Mungu atamfungulia kadri ya bidii yake atakavyojitahidi katika swala zake. Tuliwahi kuzungumza juzi, kuna bwana mmoja asema yeye alikuwa akiswali aona ngazi imeteremshwa kutoka mbinguni, ngazi yenyewe inang'ara, inameremeta kama dhahabu vile, lakini akishapiga salamu ile ngazi haioni. Akaenda akauliza, hii maana yake? Akaambia wewe una ikhlasi katika swala yako. Sasa sisi tukiswali utafikiria nyumbani leo kutawashwa nini jikoni? Hiyo swala itapeleka wapi? Hapeleki mbali. Bwana kweli yule bwana jana aliniambia atanilipa, lakini alinikimbia, sasa nitamzungusha shimo gani yule bwana? Hayo hayapo kwenye masala ya swala. Kwa hiyo inshallah mpaka hapa nataraji yale ambayo nimejaribu kueleza tumeyafahamu hata kama kwa uchache, na kama itakuwa labda tumepunguza, basi ni mapungufu yetu ya kusahau, na kama tumekosea kuelezea pia ni katika mapungufu yetu, na pahala ambapo tumepatia ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama labda itakuwa kuna mtu ana maswali moja mawili ambayo tutaweza kujibu sawa, kama hatuwezi mtatupa udhuru inshallah, tufanye utafiti zaidi. Sawa. Sawa.
Salamu alaikum.
Naam.
Kwanza nataka kwanza katika upande wa nia.
Naam.
Katika nia tuambiwa ania qasdu shay'in muqtarina min fi'l.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa mimi katika pale nimekuja natarajia, natoka nyumbani natawadha na kila kitu, najua naswali najaswali ya dhuhuri, je, kuna haja ya kumwambia mtu?
Na waitu swali fardhu swali dhuhuri, niseme arba rakaati alafu swali rakaa saba. Je, namwambia mtu manake natawadha nakuja mpaka hapo.
Ndio.
Kama vile tu nakula daku, naamka usiku nakula daku, lengo ni.
Ndio.
Alafu tuje tena pili katika hii Allahu Akbar wallahu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna maneno ambayo alifundishwa katika upande wa adhana, alafu na katika sasa kusema Allahu Akbar na Allahu Akbar.
Wa akbar. Naam.
Sasa wajua zitakuwa na maana tofauti.
Ndio.
Manake siku zote kusema wallahu wallahul, manake sema Mwenyezi Mungu hul katika ile tunasema article waika za kama al akhir tutasema ni dha. Sasa kuna tofauti ina a na dha.
Ndio.
Kisema a book kitabu chochote, lakisema the book nasema kitabu maalum.
Ndio.
Sasa ile Allahu wa Akbar ndio kujua ile kila mtu katika je hata adhana pia sema Allahu Akbar, Allahu Akbar tukifika pale na tutakuwa tunasema nini?
Ndio. Ndio. Naam, ndio.
Ya, alafu final najua maswali mengi lakini sitaki kusikiliza darasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo nilisoma lakini kuitafsiri kwa kizungu, kuna wakati aliposoma sura al-Fatiha alipomaliza aliwauliza maswahaba at the end, mimi namaliza kusoma nyinyi nasikia wala wasema nini?
Ndio. Naam. Ndio.
Ndio maswahaba wakasema sisi twasoma sura al-Fatiha na huku ushaambiwa fa idha qara'at al-Qur'an fastami'u fa idha qara'at al-Qur'an fasta'idh billah.
Ndio. Naam.
Yani kuna kama ikiwa yasomwa natakana mimi nyamaze nisikize.
Ndio.
Sasa wewe wasoma alif lam mim, mimi nasoma sura al-Fatiha, je nasikiza?
Naam.
Sasa huyu bwana lakini alitoa majibu, ilikuwa tuko Park Road katika madarasa, akazungumza akasema, aliwaambia sasa, akasema ukisoma sawa ile suratul Fatiha na usipoisoma pia sawa.
Ndio.
Kwa hivyo nasema tu katika hapa katika mambo haya huwa kidogo mtu atakuwa na mushkil fulani.
Ndio. Ndio.
Tena final swala zetu tuambiwa ndio kuna khushu na kuna kila kitu.
Ndio.
Katika visa vya maswahaba nilivyosoma, kuna sahaba ambaye alikuwa akatwe mguu umeoza, na akasema kukata mguu ukateni wakati na swali, naambiwa akakatwa.
Ndio.
Lakini hiyo hadithi inaambiwa kimsikitini. Lakini katika visa vya Mtume niliona ni hivi, sahaba alikuwa yoswali ameweka mtoto, mtoto akazingirwa kama kufungwa na nyoka, watu wakaja
Mkoa.
wakamkomboa yule mtoto, yeye hajui yuko kwenye swala.
Ndio.
Na ya swala sahaba mwingine naye kukaanguka ukuta, watu wakaja mbio wenda, yeye waswali. Sasa nikasema angalia khushu. Lakini zetu sisi tukifunga sisi tuangalia futari, matobosha mapapayo, wapanga budget, wapanga nini sasa, alafu mkitoka hapo mtu anasema ya swali. Sasa je, tuko wapi? Kwa hivyo shekhe, haya mengi maswali, lakini watu washasikiza vya kutosha na wamesema.
Ndio. Alhamdulillah.
Lakini in fact nilikuwa natarajia darasa hii ijae watu msikitini.
Kwanza nakushukuru sana mzee wangu leo umefika, maanake tumekutamani tokea mwanzo wa Ramadhani. Tumekutamani sana, hata mimi jana nilitia nia kama leo sikukuona nitakuzukia nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu aliona nia yangu akakuleta leo na nimefika. Nashukuru, alhamdulillah. Swali la kwanza ni kuhusu nia, kwamba nia ni kasdu shay'i muqtarinan bifi'lihi, ni kukusudia kitu, kile kitu kukifungamanisha na kitendo. Sasa wewe umetoka nyumbani unakuja msikitini, kwa hiyo kutoka nyumbani mpaka hapa ni kitendo cha kuja, si cha swala. Sawa? Kwa hiyo kuna kuja kwenye swala na kuna kuswali swala. Sasa ile nia kuja kwamba naja msikitini haitoshi katika swala, kwa sababu umekuja, ile kuja ni kitendo cha kuja, kuna kitendo cha kuswali chenyewe ambacho chahitaji nia yake haswa. Kwa hiyo unapokuja msikitini huwa huingii kuswali, kwamba unatawadha, unakaa kungoja wakati. Sawa? Kwa hiyo nia ya swala yatakiwa itiwe pale unapofunga swala. Kwa hiyo ile ya kutoka nyumbani kuja mpaka hapa haihusiani kwamba maadamu na msikitini najua kuswali, hakuna haja nia. Kule kutoka mpaka hapa ni kitendo na kule kuswali ni kitendo. Kwa hiyo swala kama ni kitendo tofauti, pia yataka nia yake vile vile tofauti. Sawa? Kisha pili,
Sura al-Fatiha.
Ile kusoma sura al-Fatiha wala dhalin amin, yani ile ilivyosema katika hadithi ile iliyofuata.
Ndio. Naam. Katika Suratul Fatiha kama ulivyoelezea kwamba mtu akitaka anaweza kusoma, asipotaka asisome, lakini tuko katika masala ya afdalia, kule ubora. Na ukisoma katika ile Qur'an kwamba ikisoma Qur'ani muisikilize, ikisoma Qur'ani, hiyo ni aya ipo, na hii imeingia hata nje ya Qur'ani. Unaposikia mtu asoma Qur'ani, sikiliza, kuna kusikia na kusikiliza. Sasa kule kusikiliza, wanazuoni wakachukua maana ya atafahum, ni kwamba baada ya Suratul Fatiha umulike kile anachosoma imamu ukisikiliza, kwa sababu unaposikiliza unapata kuzingatia, unapozingatia unapata kufahamu, ukipata kufahamu unaingiwa na khushu katika moyo wako. Pili, usipoisoma kuna uwezekano ukashawishika na mawazo hapa na pale, na unakosa fadhila ya kusoma ile Sura al-Fatiha, kwa sababu katika nguzo za swala moja wapo ni Suratul Fatiha. Tumeelewana? Tayeb. Alafu swali lingine la tatu.
Lakini katika hapo hapo, hebu kama hii ni sawa kwamba kila unachosoma harufu moja ni thawabu 10.
Naam. Ndio.
Na wewe kusema alhamdulillahi rabbil alamin, mimi nikisikiza napata zile thawabu.
Ndio.
Sasa ikiwa wewe wasoma neno idha ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati, mi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, napata hizo na zangu ama sasa nyamazi.
Utapata thawabu za kusoma kwa kuwa ile Suratul Fatiha ni katika nguzo ya swala, na unaposikiliza pia kule unapata thawabu za kusikiliza vile vile, kwa sababu kusikiliza inatumia kiungo cha sikio. Kwa hiyo sikio lina amali zake. Kwa hiyo maadamu limesikia utalipwa kwa amali ya kusikia, na mdomo una amali ya kusoma utalipwa kwa amali ya kusoma. Kwa hiyo hutolipwa kusoma peke yake, pia kusikia utalipwa. Kisha neno la mwisho la tatu,
Ile ilikuwa ni khushu kwenye swala.
khushu. Katika swala zetu yahitaji tusikitike sana.
Yaani nasema katika zile visa vya masahaba
Ndio yahitajika tusikitike sana, kwa sababu ukitoa mizani ya masahaba walivyokuwa wanaswali na sisi tunavyoswali leo, shatana mabaina samai wal ardh, yani ni mbali mbali kabisa, umbali wa mbingu na ardhi. Ni kwamba mbingu haiwezi kugusana ardhi kivyovyote. Kwa hiyo sisi tukitaka tusali kama masahaba, ni tuingie katika elimu ya sala na namna inavyotakiwa, kisha baada ya kuingia tusafishe nyoyo zetu, kwa sababu unaweza kuwa na elimu ya sala lakini ikawa moyo sio safi, ikawa moyo sio safi. Na ukiangalia masahaba katika maelezo yao, kuna baadhi ya kwambia sisi kabla hatujasomeshwa tulikuwa tunafundishwa yaqini na imani na akida katika nafsi zetu, ili tunapofundishwa kile kitu cha kufanya tunakifanya tukiwa na imani thabiti. Kwa hiyo kitu ukikifanya kwa imani thabiti kinakuwa na daraja kubwa zaidi, na matokeo yake yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ni ishara kwamba sisi kwanza katika upande wa swala bado hatujaingia katika swala, na katika upande wa yaqini na imani pia imani zetu zina mashakili mengi. Kwa hiyo kote kote tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie zile atakazotubalia, maana yeye anajua tawfiki.
Kuna kile kisa cha masahaba wale walioambiwa kwenda kuswali bila kufikiria, ambaye hadithi iliyokauka hivi.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kujua kutoka masahaba wenyewe, je, waweza kuswali bila ya kufikiria?
Naam, hiyo ilitokea.
Saidina Umar, Saidina Abubakar wakasimama wakaambiwa swali swala mbili, rakaa mbili sunna, akaambiwa swalini, ambaye hatafikiria nitampa zawadi yangu, nitampa joho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kila mmoja akaswali vizuri sana, lakini katika kumaliza ile, kabla hajamaliza akafikiria, nikishinda nitavaa joho lipi, jekundu ama jeusi?
Ndio.
Na baada ya kumaliza Mtume Muhammad akawauliza, je, hebu niambieni nani ambaye hakufikiria?
Ndio. Ndio.
Kila mmoja akasema mimi naswali vizuri sana, lakini mwisho niliangalia zawadi hizi wakazinipa yote. Kwa hivyo nasema ni kule twajitahidi yani, lakini shekhe ukija umekaa
Ndio. Sehemu nyingine katika msikiti, katika ile kufunga swala tumezungumzia masala ya ihram. Je, ni hivi, yani vidole hivi hivi ama hivi ama hizo zipo, na mtu alhamdulillah yuko makini kabisa, amefahamika kabisa. Basi Ama
Upate kwa jina ambayo jina lizuri na
swala yani unapoisoma ile swala ukaiswali vizuri, hakuna atakayekubabaisha, hakuna, kwa sababu ina siri yake. Ni kwamba wewe mwenyewe ukiswali na
Ustadhi ni vipi?
iwe sawa sana mabega, na mabega, naam, ndio kwa mabega, lakini sio kama
Sawa sawa, hivi hapo kwa bega au
hiyo, sio sifa yake. Kuna wengine alifanya hivyo sio, ana khushu sana. Wallahi swala ni tamu ukiswali namna inavyotakiwa kuswali. Sote inshallah, sote.
Na hii pole pole landing.
Naam, ndio.
Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Mtu alandi vipi?
Tayeb,
Maana pale niliposoma ni kwamba kuna watu wanaobehave katika wanyama watano katika kulandi na kusujudu.
ndio, ndio.
Sasa nataka kusema ile landing ya sawa ni vipi? Maana watu wengine waja waanguka na magoti, wengine waanguka na mikono, wengine wenda kabisa kama soma soma. Sasa tuangalie sawa ni ipi.
Yani ndio nikasema mwanzo kuna vitu ambavyo labda inaweza kuwa umezungumza kwa sababu kuzungumza ikawa vimo humu ndani vyazunguka. Mojawapo ni hichi anatukumbusha ni kwamba mtu akitoka katika itidali ile samia Allahu liman hamida, baada ya itidali anakwenda kwenye sijda. Kwa hiyo kwenda kusujudu, mtu anaanza na magoti, kisha anakuja mkono, anamalizia na kichwa. Haanzi na mikono akaja magoti. Katika kushuka kwenye sijda unaanza kwa magoti, hebu imara tunazungumza. Bismillah.
Allahu akbar.
Naona unakwenda hivi tuko, lakini mikono usiweke karibu sana, sogeza mikono, usijifinye sana, rutubisha, sogea mbele, shusha kidogo tena, hakikisha hapo pako sawa sawa hapo, mikono hii sogeza mbele, sawa sawa. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu anaposhuka anashuka kwa magoti, na anapoinuka anaanza mikono, kisha anakuja magoti. Vile alivyoteremka ndivyo atakavyoanza kurudi nyuma. Kwa hiyo ameanza na magoti, akaja mikono, akaja paji la uso. Kuinuka ataanza paji la uso, aje mikono, amalizie na magoti.
Lakini kufananishwa na ngamia na mnyama.
Ndio, ndio,
Kwa hivyo ngamia yuanza na magoti au na mikono?
kuanza na magoti.
Kwa hivyo na sisi na watu wanasujudu kama vile ngamia.
Sio kama ngamia, sio kama ngamia. Ile ni khuluka yake, ile ni khuluka yake.
ile ngamia.
Na kuna hikma ya kusujudu kuanzia magoti kwenda mikono mpaka kichwa.
Ile ngamia
Ile huleta khushu, kwa sababu unapokwenda kwa mikono huwa unajitupa, na kuna watu wengine huwa ni wazito, kwa hiyo unapokwenda anaweza kuanguka kabisa akamwangukia mwenzake.
yake alikuwa magoti.
Lakini unapokwenda kwa miguu unakwenda taratibu, unachukua balansi yako vizuri, ukishuka unashuka mkono vizuri, pia wewe mwenyewe unakuwa na utulivu katika ule mwili wako. Naona ndugu yangu ana wasiwasi, naona katika kurukuu kuna wengine kirukuu mikono yaweka hivi, ama kisujudu mikono yaweka hivi. Hapana, ukisujudu unapoweka vidole ni vidole viangalie kibla, vilenge kibla, usipinde hivi. Na ukirukuu pia vile vile vidole viangalie chini, usiweke mikono imepinda namna hii, yaani mikono nyoroke.
Lakini mtu pengine ana upungufu, ana mapungufu fulani, kama ana upungufu
Shaka maarufu. Kama una kasoro, kama una kasoro haidhuru.
kama vile kuweka matungo ya vidole kulala hapa, ikiwa mtu ana upungufu fulani akiweka ya
Ndio, ndio. Kwa hiyo ndio sasa tunaambia katika sijda kuna baadhi ya watu akisujudu mikono hii pia shika chini. Mtume alikataa, Mtume alikataza
hiyo sijda ya paka ama ya
Sana
na mbwa.
mbwa.
kuna wengine walivunjika mikono, wengine walivunjika mkono, hii mikono si sana, hawezi
Ha? Ndio, ndio.
Hiyo shika na sababu. Na watu wamekumbuka mkono hawezi.
Ndio. Katika sala nyudhuu zimeruhusiwa. Kama huwezi kufanya hivi kwa sababu, fanya njia ambayo utaweza, muhimu ile lengo litimie.
Hivi.
Ile ni makosa.
Sasa hiyo sija ya mbwa.
Na watu sasa
Alafu wengine ukaona fanya hivi kwa kuwa pana vumbi, aogopa kushika vumbi.
Ndio.
Sasa huyu hajui kama aweza kufa siku ya mvua, akaenda akazikwa kwenye tope.
Ndio. Alafu kuna kuenuka pia. Zote makosa hizo, sio sifa sana. Alafu unapoinuka pia inatakiwa uinuke kama vile ulivyoshuka. Lakini utakuta mwingine akiinuka ainuka na ngumi.
Hayo kweli sana.
Ainuka na ngumi. Zote hizo ni katika sifa ambazo si katika sifa za swala. Yaani mtu anapo vingi sana. Vingi sana. Kwa hiyo ukisoma ile sifa ya swala
Kweli sijui walitoa wapi.
Kuna ile kama kwa mfano unapokuwa waswali, ukijaribu kulingana kuweka miguu ishikane, kuna mtu mguu wake ana ni kamba hataki.
na kuna kitu ambacho huwa pia chaendelea kama alivyotukumbusha ndugu yetu, asema katika swala inatakika ile miguu ishikane, na ile miguu inaposhikana huwa kuna siri kubwa. Yaani hii mili ina communication fulani. Miguu inaposhikana huwa kuna siri ya mahaba na siri ya lutfi, huruma fulani huwa inaingia. Yaani unapomgusa mwenzako huwa unasikia moyo umeshtuka, unaingia kiasi fulani cha upendo. Lakini utakuta wengine ukimgusa kidogo anasogeza mguu, ukimgusa anasogeza mguu, mpaka mwisho akusukuma kwa nguvu, kuonyesha kwamba ishara bwana wewe umezidi, yaani asukuma kwa nguvu.
Wengine kidonda wewe mdondosha
Mimi naona kama ni ubinafsi.
Haifai, makosa.
Kuna kidonda, kuna nafsi.
Makosa. Ndio.
Kwa salamu wastani hivi ama wengine hivi, ama wengine wanakuja hivi.
Na hizo zote ni katika mambo ambayo hayamo kwenye sifa ya sala. Katika salamu unapeleka kichwa bila kutingisha, kama mjustafidi hatingishi kichwa mtu. Kwa hiyo assalamu alaikum warahmatullah unapeleka moja kwa moja, kisha unapopeleka inatakiwa upeleke mpaka uvuke ile bega lako, yule wa nyuma yako yule unaweza kumuona umuone, sio assalamu alaikum angalia pale kwenye dirisha, haijakamilika salamu yako. Ni kwamba uzungushe kichwa mpaka upite ili bega, yule wa nyuma upande ule unaweza kumuona, kisha upande huu pia vile vile vile. Lakini ile kama mjustafii ile haipo, si katika sifa za sala.
ile wa mvua, saa ingine waka indicator
Hizo hazimo hizo.
lakini ile asalamu alaykum, kama msalimia huyu hapo atakutia swali, lakini ona na ingine huenda mpaka itikike hivyo ukatoka kwenye kibla, sio? Wajua salamu ya kwanza iko ndio ni fardhu, ya pili sunna. Kwa mfano ukafanya asalamu alaykum na dua au swala yako nayo, yaani ukatoka na udhu ile salamu ya kwanza asalamu alaykum, unakurudia swala tena.
Alafu jambo lingine ambalo tungependa kukumbusha tufunge, ile salamu ya kwanza kuna urefu na kuna ufupi. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa ile salamu ya kwanza ni faradhi. Kwa hiyo kama ni faradhi, hufai kutoka kwenye swala mpaka imamu atoe ile he ya mwisho, assalamu alaikum wa rahmatullah, usikie ile he ya mwisho ile, ndio swala ishatoka. Sasa pengine umekuja wewe, swala ni ya raka 4, umpata raka ngapi? 3. Ina maana imamu akimaliza swala unadaiwa raka 1. Kwa hiyo wewe usienuke mpaka usikie ile he yake ya kwanza ndio uinuke, kwa sababu itakuwa yeye ameshatoka pale, mshafardhiana. Lakini unapoinuka kabla hajatimia umemkhalifu, manake umeinuka kabla hajamaliza sala. Kwa hiyo swala yako inaweza kuvunjika bila wewe kujua. Ni kwanza amalize ile herufi ya mwisho, assalamu alaikum wa rahmatullah. Akishatamka he, sasa wewe inuka. Kama utainuka utakuwa hujamalizia pili ya sunna, ni khiari yako, lakini usienuke kabla hajamaliza ile he wa rahmatullah. Ukienuka kabla hajamaliza, swala yako matatizo.
Shekhi, ya mwisho kabla sijasahau, sijakisahau, tulikuwa tunajua kwamba ukikosa swala Ukosa kitu chochote katika swala, ukija pengine untoa salamu umekosa, mtu akikukumbusha anza mwanzo, lakini tunakujapata katika hadithi ni kwamba huanza tuswali alasiri, tukosa rakaa moja tukwenda nikurushwa nje, tukija tuswali ile rakaa moja, si kama vile tulivyokuwa tukijua zamani.
Naam.
Pia hapo upo
Hapo nipo. Yaani mfano umeswali swala ni rakaa tatu, sio?
tuswali alasiri, lakini tuswali swala tatu ama tuswali raka nne, lakini katika sijdatain tulikwenda moja, lakini wakaja kama watu watatu kusema pale tulipokwenda, lakini kila mtu ona labda mimi ndiye nilikosa au nikija kutamaka watu watatu mshatoka, mkija yani mwakaa katika pale kwa mwaswali vipi?
Ndio.
Lakini napata mengine katika hadithi nyingine iliyopita ya kuwa
Ndio. Katika swala kuna mambo ambayo ukiwacha unasujudu sijda sahwi, na kuna mambo ambayo ukiyawacha ile swala yako inaharibika kabisa, hakuna sijda sahwi. Sasa mfano swala ni raka nne, ukaswali raka tatu, ukatoa salamu, ina maana bado raka ngapi? Sasa katika maelezo ni kwamba ukishatoa salamu, pale ulipotoa salamu ukakumbuka bado raka moja, usizungumze na mtu, pale pale simama, kidhi ile moja, toa salamu, itakuwa imesha. Ama hii ya kwenda kwamba umekwenda ukazungumza wewe, ukazungumza, ukatembea, ukafanya mambo yako, ukaja ukakumbuka raka moja, itakuwa kile kipindi, kwa sababu kuna muda wa kusubiria. Kuna muda ambao ukiwa mfupi inasihi, muda ukirefuka ukashughulika na shughuli nyingine, inabidi
muda tukaswali katika sijdatain, imamu akawa tena, tukawa sote tufikirie katika kurukuu, lakini watu wakamfuata sasa nyumbani.
ndio.
Wajua ustadhi pale tuliacha, ukija waliswali raka moja na kutoa salamu. Nikamuuliza mimi mmoja katika hao maskola, akaniambia ustadhi, yawezekana ikiwa ufanya vile untoka, ukija swali ile rakaa uliyokosa sijdatain. Mpaka nilimuuliza Ahmad Kasim kwa Ahmad Kasim. Sasa ilmu yapitana, sasa naona pia nije na wewe na yamini elimu yako, pengine waweza ukatuambia ama ukatafuta zaidi, lakini walikuja tu vile walipokuja waswali ile rakaa moja yenye upungufu, wakatoa sita tisa wakenda. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka, maana watu mara nyingi kosa watu huanza tena fresh.
Nitakupa mfano. Mfano tumeingia katika swala tukasoma suratul Fatiha, lakini sijamaliza suratul Fatiha tukasikia mazungumzo ya nje mpaka ukapotelewa na ile kwamba nimefika wapi, nimekomea wapi. Sasa ukatangamana, umezubaa. Kule kutangamana, unaangalia ule muda wako uliozubaa, kama ni mfupi ukakumbuka, endelea. Kama hukukumbuka, anza mwanzo suratul Fatiha uendelee. Lakini kama muda ni mfupi, umeshaharibu. Sasa inakuja kule kule. Kwa hiyo kama umaliza pale kwa pale, umekumbuka, lipa ile rakaa moja katika madhhabu ya Shafi. Lakini kama umeshamaliza ukaondoka ukazungumza, ina maana ile swala ishapambanukana na vitendo vingine ambavyo haviko katika swala. Kwa hiyo ndani ya swala hakuna harakati, hakuna kuzungumza, hakuna kula. Sasa baada pale wewe kwenda kuzungumza, kule ulipokwenda pengine ulikula, ulikunwa, ulilala, ukapumzika, ukacheza, ndio kumbuka raka moja. Katika Shafi ni pale pale baada ya kukumbuka na swali moja bila kuzungumza na mtu yote, kwa maana kwamba ukizungumza yashaingia maneno ndani katika ule mfumo wa swala, unalipa ile swala. Lakini kwa hiyo hadithi ambayo umezungumza itabidi tufanye utafiti, tuje tuisome pamoja inshallah.
Kwa mfano uko kutawadha, sasa umemaliza waosha mguu na ustadhi yuko katika rukuu kwenye swala, ile wakati wataka kuja kufanyia upate ile swala, waweza kuja mbio kukutia nia, ukifika uingie tu kwenye swala, mpaka ufike pale pale kwenye sala ndio utie nia. Maanake ustadhi akisha itidali huwa waondoa, ushakosa ile rakaa. Sasa waweza kuja mbio kukutia ile nia ya kuwa ni swala fulani.
Kwa hadithi ya Mtume alikataza, Mtume alikataza, pengine uko sehemu natawadha, imamu amefika rukuu, anataka kuinuka, wewe ukatoka mbio. Mtume akwambia mkifika sehemu ya kutawadha, kama tunaswali, tawadheni taratibu, mkamilishe udhu wenu, kila kitu kinastahiki, muje polepole katika swala, mwendo wa kawaida vile unavyokuja, Pale utakapopata ndipo ulipojaliwa. Kwa hiyo kama umekosa rakaa, imamu akipiga salamu utarejesha, utalipa, hauna shida. Lakini kuja mbio ni makosa, haifai,
Na wengine husema.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
ni makosa,
Hata usema inna Allaha ma'as sabirin.
Watu wengine uliwasikia hawa wale rukuu wa mtu waja mbio, waja mbio, waanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, lazima unashindwa.
Kuna wengine walianama hivi sasa, ile Allahu Akbar wakamba wamngojea mpaka saa ngapi? Mbona
ni makosa, ni makosa, ni makosa. Ni kwamba kuja taratibu, pale utakapopata ndio riziki yako. Unganisha pale, imamu akimaliza swala utajua mwenyewe umekosa raka ngapi, unazilipiza.
Kama vile mwambie imamu amsubiri.
Hivyo hivyo.
inna Allaha ma'as sabirin, ili ngojeni. Hakuna mmoja alikimbia wakati wa Mtume Musa akamwambia leo mfanya hivyo, lakini usirudie tena. Hiyo ni katika hiyo msemo sana. Shukrani sana.
Naam, inshallah. Nawashukuru kwa kuhudhuria. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri inshallah kwa muda ambao umechukua. Hatuna la kuwalipa isipokuwa kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze kila la kheri inshallah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hivyo darasa shekhe uko saa ngapi?